Kuna mjadala mrefu sana ambao unaendelea kutoka kwa watu wa Jamhuri ya Twitter kama ambavyo wenyewe wanaiita, si ndio, kuhusiana na muziki wa amapiano, ukiwa ni kama swali limewekwa na AY Mbwene Saya, moja kati ya icon kabisa za muziki wa hip hop hapa Tanzania. Yeye ameongelea kuhusiana na wasanii kufanya muziki wa amapiano na ma DJs ambao wamekuwa wakiendelea kusupport huu muziki ambao asili yake ni South Africa. Na yeye alichokiandika ni kwamba wakuu wasanii na ma DJs waliokuwa bize na kufanya amapiano hapa Tanzania mpaka leo, nani kashaenda South Africa kuokota hela zao? Tujifunze biashara. Akaweka na emoji za kucheka. Hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema maana naona wasanii na ma DJs wa South Africa wanavyokuja kuokota hela Bongo, nini shida? Yani akiwa anawauliza kwamba shida iko wapi kwa watu ambao wanasapoti huu muziki wa amapiano na wanatokea Bongo. Ina maana wasanii hawaonekani kwa the way ambavyo wanaendelea kufanya huu muziki mpaka ipelekee labda na wao waende wakafanye shows huko South Africa. Sasa kila mmoja amekuja na majibu yake na kila mtu ameanza kujibu vile ambavyo yeye mwenyewe anaelewa. Huyu hapa anaitwa Jeff Msangi, yeye akaandika futa, alafu akaweka emoji kama cha kucheka, na AY akaja akamjibu akamwambia bwana, sifuti mpaka nipate majibu. Lakini kama haitoshi, mambo yakaendelea bwana. Huyu mwingine anaitwa artist au msanii, yeye ameandika una mtazamo wa mbali sana, mtazamo makini kweli kweli. Yeye ndio kitu ambacho amekiandika. Mwingine amekuja akaandika, anaitwa Papi, yeye ameandika wasanii wa kufokafoka vipi, washaenda kuokota dola Marekani? Alafu yeye naye amemuuliza kwamba bana, wasanii wa kufokafoka mshaenda Marekani kuokota hizo dola? AY akamjibu tena na kusema kwamba na moves tunafanya, stay tuned kwa theater. Kumbuka hip hop ni world music, hata Mexico ipo, wapopo watajaza London O2 Arena, sio jozi, mnamisi my main point. Hicho ndio kitu ambacho watu wameendelea kukijadili na yote yakiwa yameanzishwa na msanii AY. Huyu hapa mwingine anaitwa Rakim, yeye anasema mastaa sio gaidi. Katiba mpya, akaja kujibu AY. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona hapa ni huyu hapa anaitwa Nana Lee underscore TZ, yeye amekuja akamwambia bana, nasubiri AY na amapiano. Yeye alichokuja kukijibu AY ni kwamba nishaombwa na wakuu wa kazi wa hiyo sekta na mimi nikawajibu tupige bongo flavor, maana nawajua ni opportunist. Shahidi Jabiri Saleh, akamtagi Jabiri Saleh hapa na kusema kwamba huyu mtu ambaye alikuja kumwambia hapa ni kama AY naye atakuja kufanya amapiano. Tumeona wasanii wengi ambao pia walikuwa wakiongelea kuhusiana na huu muziki kwamba bana, kwa nini watu wanafanya, mwisho wa siku nao wanaangukia humu humu kwenye kufanya muziki wa mapiano. Lakini pia huyu mwingine anaitwa Niki Zohan, yeye ameandika kwamba amapiano ya Lord Eyez tayari na ngoja ya Fid Q na AY Tanzania. Alichokijibu tena master mwenyewe AY ni kwamba Nicholas, na ngoja yako, kuna kupenda music na kujua biashara ya music. Wanaojibu ni washabiki wakati wasanii wao wamejificha. Mjadala ni mrefu sana, mambo yamekuwa ni mengi sana. AY, kuna huyu hapa mwingine anamjibu anaitwa Idris Sultan. Idris Sultan naye ame step in kwenye hii tweet ya kwake AY na kusema kwamba una mdomo mchafu alafu akaweka emoji za kucheka. Ni kwamba AY alichokuja kumjibu Idris Sultan ni kwamba mimi nimeuliza show za South kuokota hela vipi, na nimeomba ushauri wa biashara, tujifunze, watu wamemind. Jamani, nimewauliza wasanii na ma DJs, wewe kama ni shabiki tulia pembeni.
Anachokitaka AY ni kwamba ma DJs ndio waje kujibu kuhusiana na hii issue ya wasanii kufanya ngoma za amapiano na vitu kama hivyo. Je, kuna nafasi ambao wanaipata wao kwenda South Africa kufanya shows kutokana na hizi ngoma za amapiano ambazo wanazifanya, lakini badala yake tunaona South Africa wengi wanakuja ma DJs ambao wanafanya amapiano kutokea South Africa na wanakuja kuokota hela nyingi tu hapa Tanzania kwa sababu muziki unatokea kwao, lakini sisi hatuendi huko kwao, alafu tunaendelea kusupport na kuupa airtime kubwa sana. Yeye hicho ndio kitu ambacho anakiuliza. Hebu drop your comment na uniambie kwa upande wako wewe unaupokeaje huu muziki wa amapiano? Unauonaje? Ni kweli wasanii waendelee kufanya kwa sababu muziki umekuwa ni biashara na ndio kitu ambacho sasa hivi pengine kinahitajika. Ukiangalia soko la Afrika sasa hivi wasanii wengi wakubwa wanafanya. Unamzungumzia mtu kama Burna Boy, unamzungumzia mtu kama Wizkid. Wizkid sijamsikia kwenye amapiano, lakini unamzungumzia mtu kama Davido, tayari ni watu ambao wameshafanya amapiano zaidi ya moja, yani wana amapiano kama mbili tatu, kitu ambacho kinaonyesha ni muziki ambao sasa hivi umeteka soko la Afrika, sio kwa upande tu wa Tanzania ama East Africa na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Mrado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini itakuwa vyema sana swahiba kama utasubscribe hapo, lakini pia utatufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pia tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.